Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi Tarime Rorya linaendelea na operation za kuzuia na kupambana na uhalifu na wahalifu. Mbali na juhudi zinazofanyika, kuna matukio mawili ambayo leo ningependa kuwajuza. Tukio la kwanza lilitokea mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 2021 majira ya saa 7:30 usiku huko katika kijiji cha Nyankoni, kata Itiryo, tarafa ya Ingwe, wilaya ya kipolisi Nyamwaga, aliuawa Chacha Malema Machecho ambaye alikuwa mtuhumiwa kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika vijiji vya Bunyenye, Nyankoni na Masanga wakati akijaribu kutoroka chini ya ulinzi baada ya kuonyesha silaha ya aina ya AK-47 ikiwa na risasi tatu ndani ya magazini. Ndugu wanahabari, mtuhumiwa huyu Chacha Malema Machecho alikuwa akijihusisha na matukio ya mauaji na unyang'anyi wa kutumia silaha katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Pwani, na baadaye alikimbilia mkoa wa kipolisi wa Tarime na Rorya. Tukio la pili lilitokea mnamo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu 2021 majira ya saa 1 za asubuhi huko katika mtaa na kata ya Bomani, tarafa ya Inchage, wilaya ya Tarime. Ndugu Mwikwabe Lunana
Angesimama arudie upya.
miaka 56, huyu ni Mkuria, mkulima na mkazi wa kijiji cha Nyarwana ambaye alikuwa ni mlinzi wa nyumba inayojengwa eneo la Bomani, alikutwa akiwa ameuawa kwa kunyongwa shingo. Baada ya tukio hilo kuripotiwa, jeshi la polisi liliendesha msako mkali wa kuwatafuta wahusika wa mauaji hayo kwa kushirikiana na raia wema, ambapo walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa mauaji hayo aitwaye Masana Sabai. Huyu ni Mkuria na miaka 38, mkulima na mkazi wa mtaa wa Rebu shuleni. Baada ya kumkamata na kumhoji, alikiri kuhusika na tukio hili la mauaji na kwamba alifanya kwa kushirikiana na wenzake na kuwa tayari kuwaongoza askari kwenda kuwaonyesha mtuhumiwa mwenzake. Wakiwa katika harakati za kumkamata mtuhumiwa huyo mwingine, mtuhumiwa Masana Sabai alikurupuka na kukimbia na kuwalazimu askari kufyatua risasi hewani, lakini alikaidi na kuendelea kukimbia. Askari walilazimika kumfyatulia risasi miguuni na risasi moja kumpata kwenye paja la mguu wa kulia. Askari walifanikiwa kumkamata na kumkimbiza katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Tarime kwa matibabu, ambapo mtuhumiwa huyo alifariki dunia akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo. Mtuhumiwa huyu Masana Sabai, ndugu wanahabari, ametoka gerezani hivi karibuni tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu 2021 alipokuwa akitumikia kifungo cha miaka 60 kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Aidha, mtuhumiwa mwenza amekamatwa na anaendelea kuhojiwa. Aidha, katika operesheni inayoendelea, jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya limefanikiwa kukamata makosa mbalimbali kutokana na misako iliyofanyika katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu Kama ifuatavyo: kupatikana na pombe alamu ya moshi, yaani gongo, lita 741 pamoja na mitambo mitatu na watuhumiwa 44 walikamatwa. Ya pili, kukamatwa kwa pikipiki 16 za wizi. Nne, kukamatwa kwa wezi wa mifugo 17 na ng'ombe 18 ziliokolewa na jeshi la polisi ndani ya kipindi hiki cha kioperation. Namba tatu, kupatikana na bangi kilo 403.9 na watuhumiwa 20 walikamatwa. Hii ni sample tu ya bangi iliyokamatwa, nyingine zipo kwenye vituo vyetu vya nje. Vile vile kupatikana kwa mirungi kilo 40 na watuhumiwa 4 walikamatwa, tutaiona pale. Kupatikana kwa silaha moja aina ya rifle kinyume na sheria, tutaiona hapo. Makosa kuingia nchini bila kibali ambapo watuhumiwa 6 walikamatwa. Kupatikana kwa nyavu alamu ni pisi 8. Kukamatwa kwa watuhumiwa 70 wa makosa ya unyang'anyi na uvunjaji na wizi pamoja na vifaa vya kuvunjia, tutaviona hapo. Na tutaona TV flat screen ziko 3 hapa ambapo tumerecover kutokana na matukio hayo. Radio 2 za wizi nao zimekamatwa, tutaziona hapo. Ndugu wanahabari, napenda kutoa wito kwa wananchi wetu wa Tarime na Rorya, mkoa huu wa kipolisi, kwamba tumejipanga vizuri kukabiliana na uhalifu na matishio ya aina yoyote bila kuwa na muhali na mtu yeyote atakayevunja au kukiuka sheria za nchi.